Naam, mtazamaji wa Reli TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Ana kwa Ana. Leo tutakuwa naye mkurugenzi wa kitengo cha ardhi na majengo kutoka shirika la Reli Tanzania, Bi Kokwika Ishengoma. Karibu sana Bi Kokwika Ishengoma. Leo moja kwa moja tunaenda kuongelea masuala ya ardhi na majengo shirika la Reli Tanzania. Moja kwa moja watazamaji wa shirika la Reli Tanzania, wa Reli TV wanapenda kufahamu tunavyoongelea au tunavyosema majengo na ardhi shirika la Reli Tanzania tunamaanisha nini?
Asante sana mtangazaji. Majina yangu naitwa Kokwika Ishenkumba, kama nilivyotambulishwa, ni mkurugenzi wa kitengo cha ardhi na majengo kutoka Shirika la Reli Tanzania. Kienda moja kwa moja kwenye swali lako, unataka kujua tunaposema ardhi, majengo, tunamaanisha kitu gani? Watanzania wanataka wajue hilo. Tunapotaja ardhi na majengo, tunamaanisha ardhi zote ambazo zinamilikiwa na shirika. Shirika nafikiri kwa taasisi za umma kwa hapa Tanzania, shirika la reli, Mungu ametujalia sisi ni matajiri sana, tuna ardhi nyingi kubwa mno ambayo iko katika maeneo mazuri, maeneo ya mijini, maeneo ambayo ni prime kwa kufanya kitu chochote cha biashara, kufanya uwekezaji wa aina yoyote. Ukizunguka nafikiri Watanzania wote mtakuwa mashahidi kwamba mitandao yetu ya reli imepita karibu Tanzania nzima, imepita mikoa mingi. Kwa kuanzia tuna mtandao wa SGR ambao ni Standard Gauge Railway, tuna mtandao wa MGR ambao ni Meter Gauge Railway. Kwa lugha ya kawaida ambayo tumeizoea, MGR ndio tunaita reli ya kati ambayo imekuwepo nafikiri kuanzia miaka 1905 tumekuwa na reli hiyo. Na ukisema SGR nafikiri ni huu mtandao mpya ambao ni reli ambayo inatumia umeme. Na katika ujenzi wa reli zote hizo tumekuwa tukitoa maeneo makubwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, shughuli za kireli za kiuendeshaji na shughuli nyingine za kibiashara. Nafikiri watu wakisikia reli wanajua kwamba reli labda ni usafirishaji wa mizigo, reli ni usafirishaji wa abiria, lakini nataka ni wa taarifu wa Tanzania kwamba reli tuna zaidi ya usafirishaji wa mizigo, tuna zaidi ya usafirishaji wa abiria. Reli tuna ardhi. Tuna ardhi nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Tuna ardhi ziko katika maeneo mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Naweza nikatoa mifano michache. Kwa mfano hata hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tuna ardhi kubwa nzuri. Kwa mfano ukienda pale Ilala, Goodshed, pale tuna eneo kubwa kama la zaidi ya ekari 70. Kama sasa hivi tumepata mwekezaji ambaye ni sekta binafsi ambaye tumeingia naye anawekeza pale kwa ajili ya ICDs, kwa ajili ya kulisha reli zetu mizigo, kuchukua mizigo bandarini na kulisha reli zetu kwa ajili ya usafirishaji. Tuna maeneo kama hayo sehemu mbalimbali Pugu, tuna maeneo kama hayo, tuna maeneo kama hayo Kwala, tuna maeneo kama hayo Morogoro. Ukienda katika network zetu zote unapata maeneo kama hayo. Apart from hiyo ya kuwekeza katika masuala ya mizigo, logistics hizi za mizigo, tuna maeneo ambayo yanafaa kuwekeza kama hoteli, majengo makubwa kama housing estate, kama health center, kama viwanda. Mathalani ukienda pale Kwala tuna eneo karibu la ekari 2500. Tunavyojua kwamba pwani ni ukanda wa viwanda, na lile eneo letu la Kwala lote limezungukwa na viwanda, maeneo yote yamepangwa na kupimwa kwa ajili ya viwanda. Pale tuna bandari kavu, tuna marshalling yard yetu pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo limeiva kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Nafikiri mtakuwa mashahidi, juzi juzi tu hapa Mheshimiwa Rais Mama Samia alienda pale kuzindua viwanda vya Sinotan. Alienda pale kufanya uzinduzi wa viwanda. Wakati huo huo tulikuwa tunazindua uendeshaji wa mizigo kwa kutumia SGR. Alizindua pale viwanda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kongani kubwa ya viwanda kule pwani na katika eneo letu linalotuzunguka. Na pale sisi tuna eneo kubwa ambalo linafaa kama mtu anataka kuwekeza kwenye viwanda, mtu anataka kuwekeza kwenye housing estate, kwa sababu lile eneo linaenda kukua. Kuna bandari kavu, kuna marshalling yard, ni mji wa viwanda unakuwa, ambapo tutahitaji facility zote za afya, shule, nini. Kwa hiyo sisi kama TRC tunaalika wawekezaji sekta binafsi waje waungane na sisi kama serikali ili tuwekeze. Mama Samia ametoa mwanya mkubwa Kuelezea kwa habari ya uwekezaji, kuwashirikisha sekta binafsi kuingia kwenye uwekezaji na serikali, kwa sababu tunajua sisi kama serikali wenyewe hatuwezi tukafanya kila kitu, lakini tuna room kubwa, na Mama Samia amekuwa akiliimba kila siku kwamba sekta binafsi tuishirikishe kwenye uwekezaji na sisi kama serikali ili tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuna maeneo makubwa, tuna maeneo Mwanza kama Fela pale, tuna eneo kubwa kama la eka 500 ambalo mtu anaweza akawekeza kwenye viwanda, anaweza, na pale ni marshalling hadi kuna bandari kavu. Kwa hiyo tuna maeneo mazuri, tuna eneo kama Ihumwa pale Dodoma. Nafikiri sasa hivi Dodoma ndio kitovu cha nchi, tunajua ndio makao makuu yetu na ndio uendelezaji mkubwa unaendelea pale Dodoma. Kwa hiyo mtu ukienda kuwekeza pale Ihumwa hutajutia ile fursa ulioipata, kwa sababu tuna maeneo mazuri. Apart from hayo, tuna majengo haya ya SGR. Nafikiri hapa tulipokaa mnaweza mkaona tuna majengo. Kwenye haya majengo yetu kuna maeneo ya biashara mazuri. Kama hapa ukizunguka kwenye hili jengo utaona tuna wawekezaji, kuna watu wafanya biashara wa vinywaji, kuna wafanya biashara wa perfume, kuna wafanya biashara wa vyakula, kuna restaurant mbalimbali, restaurant kubwa kama KFC tunao humu ndani ya jengo. Tuna wawekezaji wakubwa wa restaurant, kuna marafiki wako kule juu ghorofa ya 3. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo TRC tumejipanga na ambavyo tumewezeshwa na rais wetu mpendwa Mama Samia ametuwezesha kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaonekana, ni matunda yanayoonekana.
Naam, mtazamaji wa Ana kwa Ana, bado tunaendelea na mahojiano haya murua kuhusu maeneo ya uwekezaji hapa Shirika la Reli Tanzania. Kama tulivyomuona Bi Kokika Ishengoma akielezea maana ya ardhi na majengo TRC. Hivyo tujue kwamba TRC sio tu shirika linalohusiana na usafirishaji wa mizigo na abiria, bali kuna pia chances mbalimbali za uwekezaji kwenye majengo, kwenye ardhi, na kama umemsikia mkurugenzi akisema TRC ni tajiri wa maeneo ya uwekezaji wa Tanzania. Endelea kuwa nami. Tunaendelea mkurugenzi. Sasa tunataka kujua kama mkurugenzi wa kitengo cha ardhi na majengo TRC, je, kuna mikakati gani ambayo hiyo kurugenzi yako au kitengo imejiwekea ili kuhakikisha hizo rasilimali zilizopo zinainufaisha shirika na nchi kwa pamoja?
Sisi kama kitengo tumejipanga, tuna mipango mikubwa sana kwa habari ya ardhi zetu ambazo tunazimiliki na majengo yetu ambayo tunayamiliki. Moja kubwa ni kwamba tumejiwekea mkakati na ambao tunaweka katika kila bajeti za kila mwaka, bajeti zetu za kila mwaka, kufanya feasibility study ya maeneo yetu ili tuone maeneo yetu yanafaa kwenye uwekezaji wa aina gani. Kwa sababu saa nyingine tunaweza kusema tu kwamba tunawekeza, lakini kama hujafanya utafiti, hujafanya tafiti ambayo inajitosheleza ya kuonyesha ni kitu gani kinaweza kikafaa kuwekeza sehemu fulani, unaweza ukawa unaongea maneno tu. Lakini sisi kama shirika tuna mikakati mikubwa. Kwa kushirikiana na mkurugenzi mkuu wetu amekuwa akitupa sapoti kubwa kuhakikisha kwamba hivi vitu, ndoto zetu ambazo tulizonazo za uwekezaji katika maeneo yetu zinatimia. Kwa hiyo kuna mikakati mingi ambayo tumeiweka kama shirika kwamba tuhakikishe kwamba maeneo yetu yote tunayafanyia feasibility study, yale mengine ambayo tumeyashaanza kuwekeza tuhakikishe kwamba uwekezaji unaowekezwa ni uwekezaji wa tija. Haya maeneo yetu tunayopangisha, ndio maana tunaendelea kuyatangaza kwamba tuna maeneo mazuri, wapangaji waje, kwa sababu nafikiri watu wengi wamekuwa na hofu wakihisi kwamba wakiingia kwenye hili jengo la SGR wanaona kwamba kodi zake ni kubwa, wanaona kwamba labda hapa ni watu wa klasi fulani, lakini niwahakikishie Watanzania maeneo yetu tunapangisha watu wa kawaida kabisa. Wewe njoo tuone hapa, sisi tuna property manager wetu ambaye anasimamia jengo, atakupa ushirikiano mzuri, atakuelekeza anapangishaje, na bei ni za kawaida. Ni kuhakikishie Mtanzania ni bei ambazo zinamfaa Mtanzania wa kawaida, kwa sababu sisi sera yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafaidika na rasilimali ya nchi, kwa sababu hiki chote tunachokifanya hapa ni kodi za Watanzania. Yeah, sio kwamba TRC labda tumetokea wapi, ni kodi za Mtanzania, na tunataka tuhakikishe kwamba kila Mtanzania anakuwa na maisha bora.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia mkurugenzi wa kitengo cha ardhi na majengo kutoka Shirika la Reli Tanzania, tunawaomba na tunatoa wito kwa wananchi na Watanzania wote wasisite kutembelea Shirika la Reli Tanzania. Shirika la Reli Tanzania ni shirika la umma, linawakaribisha wananchi wote, Watanzania wote, hata wawekezaji wa nje Waje Shirika la Reli Tanzania wawekeze katika nyanja mbalimbali. Tuna ardhi ya kutosha, majengo ya kutosha, sehemu mbalimbali ambapo unaweza kuwekeza na ukafanya biashara yako. Unakaribishwa sana Shirika la Reli Tanzania, na mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Ana kwa Ana. Ulikuwa naye mtangazaji wako Amina Juma Warisanga, mpiga picha wangu akiwa Hassan Mbonde, Ivan Matemi pamoja na Ibrahim Juma. Bye bye.